Kaya 30 za kumbwa na mafuriko katika kata ya Buhalahala inayopatikana katika halmashauri ya mji wa Geita, hali iliyopelekea wanafamilia hawa kukosa mahala pa kulala na kulazimika kulala juu ya meza kutokana na magodoro kuloana na maji. Wakizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kufika eneo la tukio, wananchi hawa watoa rai yao kwa serikali waboreshea miundombinu ikiwepo na mitaro, kuimarisha mitaro.
Amani kwa kweli, naomba serikali mtusaidie maji yatatuua, mtuwekee mitaro. Mitaro imejengwa pale, lakini inamwaga maji sehemu yetu, maji yameingia mpaka ndani, hatuja kufanya kitu chochote, tunakaa ndani tu, hatuna kitu chochote. Naomba serikali tusaidie jamani, tunateseka. Mnachotuona tumesimama hivi ndio hivi mnapotuona, ndugu zangu, mtusaidie. Yaani mvua ya leo imeanza kunyesha usiku mpaka imekesha, inanyesha mvua, tumekinga maji mpaka tumetosha. Sasa hivi unapotuona hivi ndio tuko hivi, tunahangaika na maji jamani, tusaidie serikali, tutakufa. Ona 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 ona, ona maji kwa jamani, maji mpaka ndani imefika mpaka ndani eh? Tusaidieni serikali jamani, tutakufa na maji, hatuna, tupe msaada jamani, eh? Tunaomba mtusaidie jamani. Yani kwambia, yani sina hata chakula humo ndani, sina hata mkaa, sina hata mwelekeo, maji yamejaa mpaka ndani. Mifuko yenyewe unaziona ziko hapo, tumehamisha kwenye hii nyumba, kwenye baranda hapo, maji yameingia mpaka ndani, hamna pa kulala. Mtusaidie jamani serikali.
Hii adha hii ukweli ni ya muda, hata tangia ya mtaro yalikuwepo, lakini maji yalikuwa yanawahi kufanyaje? Kukauka. Sasa huu mtaro umetuchanganya, baada ya kuonekana kwamba tumetengenezewa mtaro maji yaende, yanalazimika tena kutoka kwenye mtaro kuhamia kwenye njia nyingine. Ukiyafuatilia kwamba wapi yanatetereka kwamba yasiende, unagundua kabisa kwamba mtaro yawezekana hata square hauna ule mtaro. Kwa hiyo maji yanafika sehemu yanatwama, yakifika pale mwisho wa lami, pale kwenye lami kuu pale, yanarudi juu huku kwa Bugomola mpaka pale mbele pale, yanaenda huko kwenye makazi ya watu. Sasa huu mtaro umejengwa kivipi jamani? Hebu ifike sehemu hiki kilio jamani, wakione kama kana kwamba watu wanafanyaje, wanateseka mno. Haya sio maisha sasa, na sisi ni Watanzania tunatamani. Wewe unaposema kwamba Mwatulole hili bonde hapa, yani kwetu hapa ni kama bondeni, ambapo wala sio bondeni kwa mtazamo. Kwa sababu gani? Mtaro huu ukizibuliwa vizuri ukajengwa vizuri, tayari maji yatafanyaje? Hayapo maji ya kutwama hapa. Lakini mambo mengi tu ukisema unaweza ukasema ukaonekana kwamba wewe mchochezi, wewe nini. Huu mtaro umejengwa chini ya kiwango, waliowaweka hawakuwakagua. Siku ya huu mtaro hauna, hapana sehemu ya kwenda maji. Utajengaje daraja la hivyo? Hata mjini pale kati unaona maji ya kutoka kule shule ya Geita sekondari yakifika pale barabarani pale yanaenda haraka sana, lakini huku wapi sasa ndugu yangu, hali kama hii unaiona. Mngelikuwa mnachukua hii kopi maeneo maeneo, mnatoka eneo hili mnaenda lingine, ambapo mkajishuhudie kabisa wenyewe.
Lakini hazard za hapa ni kwa sababu kama ndugu mtazamaji unavyoona maji yametapakaa. Kuna barabara ya pili, ng'ambo ya pili, hiyo huwa ina mazalia ya maji ya siku nyingi, huwa ikinyesha maji yanajitenga. Kwa hiyo kuna maji huwa yanakosa sehemu ya kwenda. Tatizo hili sio la leo, ni la muda mrefu kutokana na hazadi hizo. Sasa hazadi hizo kadri mvua zinavyozidi kunyesha, yale maji yanaelekea kwa wananchi mpaka tunavyofikia hapa, na maana kwamba mpaka nyumba zimejaa maji zote, mwananchi pa kukanyaga, pa kupika, sehemu ya kujisaidia hakuna, mpaka vyoo vimejaa maji, na maana visima vyote vimechanganyikana na maji. Ninavyoongea hapa mpaka nyinyi wenyewe mkiona hii hali ni mbaya kwetu sisi, kwa sababu kuna malazi, kuna nini na tuna watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie kwa jicho la pili, tusaidie kutengenezea mitaro ambayo inaweza ikapeleka maji sehemu salama na raia tukawa salama. Kwa kipindi chote hali mwanzo kabla mvua zijawa nyingi, hali ilikuwa ni nzuri kidogo ya kati, kwa sababu maji yalikuwa hayapo mengi. Ila baada kadri ya mvua zilivyoendelea kunyesha, basi yale mabwawa yakazidi kujaa maji, maana yakakosa pa kwenda, basi yakawa yamevuja na yakaelekea kwa wananchi. Ila mwanzo palikuwa na hali nzuri, palikuwa hapana shida, palikuwa hapana shaka sana.
Changamoto unayoiona labda iko upande gani?
Changamoto ni barabara ya pili. Barabara ya pili, mtaa wa pili pale ndio kuna barabara ambayo ni mbovu, ambayo huwa inatunza maji na vile vile huwa ina mashimo ya maji ambayo wenyewe Hata mazalia ya mbu yanakaa pale, kila kitu kinakaa pale. Kwa sababu ile barabara haiko salama wala hata haipitiki. Na hiyo ndio inavujisha maji kutoka katika sehemu husika kuja kukusanyika pale na kusambaa. Kwa hiyo maji hayana sehemu elekezi yanayotakiwa yaende. Kwa kweli mimi naona mpaka sasa hivi leo nimelala kwenye meza, kwa sababu toka saa 10 mvua ilivyozidi, maji yalivyojaa, ilibidi tuinuke, maana ilifika mpaka kwenye vitanda, tukapanda juu ya meza. Kwa hiyo ina maana kila kitu unavyoona kimelowana, na hakuna sehemu ya kupikia na hakuna sehemu ya kufanya hata chochote kile ambacho tunaweza tukapata kwa ajili ya kujisaidia, hata kupika, hata kufanya nini.
Mimi nimepata taarifa asubuhi kwamba eneo barabara ya Bugomola Road pamejaa maji, lakini nikafika na nimekuta wananchi wengi wamekusanyika. Tumezungukia zile familia zilizoingiliwa na maji takribani kaya 30. Lakini kama sisi serikali na kweli, na ukiangalia na hali ya mwaka huu kama tulivyotangaziwa kwamba lazima tukae na tahadhari, na sisi kama serikali tunazidi kutoa elimu kwamba sehemu ambapo kwenye mikondo ya maji lazima tuwe makini sana. Lakini bahati nzuri serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan alituletea fedha kwenye barabara ile ya pili ya Mwatulole Center, kwa sababu ukiangalia jiografia yetu ya Mwatulole pako bondeni. Kwa hiyo tumeletewa fedha kujenga lami ambao lami inatoka Center Mwatulole mpaka Lukalanga mpaka barabara ya Nyankumbu. Kwa hiyo nadhani na maji mengi yanatoka pale center. Kwa hiyo yanakuja huku barabara ya pili Bugomola Road. Lakini bahati nzuri wakandarasi wetu wanaanza kujenga muda si mrefu, na wanaanza masika haya kwa sababu tuliwaambia waanze masika kulingana na barabara jinsi ilivyo, ili kupata ufumbuzi wa maji kwamba haya maji yanaweza tukayapeleka wapi. Kwa mimi ni watoe hofu tu waandishi wa habari na wananchi wa Mwatulole, serikali ipo sikivu, inaendelea kufanya kazi. Na lingine la tatu, tumejipanga. Barabara hii ya Bugomola ilikuwa haina mitaro, lakini bahati nzuri tumewekeza pale, tumetengeneza chini ya milioni 315. Tumetengeneza ile mitaro na lengo letu ni kuu ni kuyabeba yale maji kuyapeleka barabara ya Ndono. Kwa hiyo bahati nzuri nimeongea na meneja wa TARURA na bajeti ipo, tunaenda kuitenga muda si mrefu ili kuibeba kujenga ule mtaro mpaka pale Ndono. Kwa mimi niwatoe wasiwasi, niwaombe sana wananchi, ni kweli maji yamejaa, lakini muda si mrefu hii haza itaondoka. Tunashukuru Mungu kwanza hakuna maafa yaliyopatikana isipokuwa kuingiliwa na maji ndani ya familia. Lakini utengaji wa fedha tumetenga, tunaenda kwenye bajeti hii kwa sababu hii imekuwa ni ghafla na maafa kama maafa waga hayaangalii. Kwa mimi sisi kama serikali tutahakikisha tutajipanga hata kutoa mfuko wa dharura, kwa sababu kuna mfuko wa dharura. Juzi juzi tulipata maafa, kuna shule nyingi zilizuliwa na upepo, tulitenga karibia takriban milioni 20 na zile fedha tumeshazielekeza mahali pa kwenda kwenye zile shule. Lakini nadhani na hii haza lazima kama sisi serikali tutakaa. Bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya fedha na uongozi, kwa hiyo nitahakikisha adha hii iliyotupata katika Mwatulole hii nitaiwasilisha haraka. Lakini bahati nzuri na mkurugenzi nilimpa taarifa, DC na yeye nilimpa taarifa, nadhani watu wa TARURA na wao wana taarifa na ilikuwepo hapa na TANROADS wanajua. Kwa hiyo na hakika katika uongozi wote huo waliopata hizi taarifa tutaenda kulifanyia kazi haraka. Lazima tutenge fedha za kuondoa hii adha mnayoiona.